Zetu Timu Kusherehekea mwaka huu wanatimiza mwaka wa pili tangu kuanzishwa kwa kundi hili la Timu Kusherehekea, na sisi ni wadau na wadhamini wakubwa. Na kwanza nipende kuwaahidi kwamba tutaendelea kuwa wadau wao na tutaendelea kuwa wadhamini wao namba moja. Hatuwezi kuwaacha na hatutawaacha. Kwa sababu tunazotufanya kuwa wadhamini na kuto kuwaacha ni kwa sababu wao wanashughulika na kazi za kijamii, ndizo ambazo Tulia Trust tumekuwa tukizifanya miaka yote, kazi za kijamii. Na wao kwa kuwa sasa hivi wanatimiza miaka 2 ya kundi lao, wamepanga kufanya vitu vingi mwezi wa 12. La kwanza watakuwa na siku ya kutoa damu kwa ajili ya kusaidia mama na mtoto, na kama tunafahamu wanawake wengi tunakuwa tuna upungufu wa damu hasa kile kipindi cha kujifungua. Kwa hiyo tunawashukuru sana ndugu zetu na vijana wetu kwa kuliona hili, na sisi tutawaunga mkono kama Tulia Trust kwa kushirikiana nao, na mimi nitakuwa namba moja kutoa damu. Lakini namba mbili, watakuwa na siku ya kukaa na watoto yatima. Hili tunaliangalia hata katika swala la kiimani, limekaa vizuri kwamba Mungu pia anatutaka tufanye hicho kitu kwa watoto yatima, kwa sababu wao hawana watu wengine wa kuangalia ila sisi ndio ndugu zao. Kwa hiyo pia ni sehemu ya sadaka katika maisha yetu, lakini ni sehemu ya kumtaka Mungu pia ashughulike na maisha yetu kwa sisi kushughulika na maisha ya watu wengine. Kwa hili swala ni kubwa na ni zuri sana, binafsi limenigusa. Naomba tu niwaahidi kwamba kama Tulia Trust tutashiriki hatua zote, hata kwa kukaa na wao watoto, kuzungumza nao, kuwasaidia kile ambacho Mungu atakuwa ametujalia kama taasisi kuwasaidia, na sisi tutatoa mchango wetu. Lakini la mwisho na la muhimu pia kutakuwa na siku ya michezo, na hii itakuwa ni siku nzuri kwa maana michezo tunaona ni afya, ni ajira, lakini pia ni urafiki. Kwa hiyo na sisi tutashiriki. Kwa hiyo niwaombe tu timu Kusherehekea kwamba sisi Tulia Trust tuko tayari kushirikiana na nyie katika hatua zote tatu, na kama ziko zingine pia mnazozifikiria tuko tayari kushirikiana na nyie, na kama hamjafikiria bado, karibuni Tulia Trust, tuna vitu vingi tunafanya vya kijamii, tunaweza tukawaambukiza mkaenda kuvifanya au tukawapa vipengele vya kwenda kufanya, lakini pia Tulia Trust tukawa tunawadhamini na kuwafuatilia. Kwa hiyo nawashukuru sana na Mungu awabariki kwa hiki ambacho mmefikiria kukifanya. Sisi kama Tulia Trust chini ya mkurugenzi wetu Mheshimiwa Dr. Tulia ambaye ni mbunge wa Mbeya mjini, tuko pamoja na nyie na tutafanya na nyie na tutashirikiana pamoja na nyie. Asanteni.